Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mtazamaji, leo tumekutana tena kwenye Uislamu na Vijana, ni hapa Channel 10 Plus. Kama kawaida utakuwa nami kwa nusu saa hii. Ni kijana mwenzio, ingawa mie ni kijana kidogo wa siku nyingi. Ni Isa Mkalinga kama kawaida, na leo tunaye mgeni hapa studioni, ni Sheikh Abdurrahman Ibn Ali Kinyombe, ni imamu msikiti wa Lillahi, msikiti huko Vikindu huko Mkuranga. Sheikh Kinyombe, karibu sana.
Asante sana.
Umezoea kule kwenye Channel 10 mama kule, leo umekuja kwa mdogo mtu Channel 10 Plus.
Kweli. Ndio.
Hapa napo tunayo program ya Uislamu na hapa ni Uislamu na Vijana.
Asante. Ndio. Ndio.
Karibu sana.
Asante sana.
Tumeona tupate fursa pia tuzungumze na lugha ya watu ambao tunaamini watatuelewa.
Ndio.
Lengo si tu kijana, lakini kila ambaye atakayetazama atasoma kijana, lakini pia atasoma na mtu mzima, atasoma bibi, atasoma mjukuu. Elimu muhimu kote tunaleta elimu hii sahihi ambayo mtu inamfanya ajihakikishie maisha yake ya duniani kuwa salama, lakini pia ni njia ya kwenda kukutana na Mola wake akiwa yuko salama.
Ndio.
Tumzungumzie kijana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Kijana ni mtu muhimu sana kuzungumziwa,
Naam.
kwa sababu bila kijana hakuna mafanikio. Na upo usemi unaosema kijana ndio taifa la kesho.
Taifa la kesho. Naam.
Huu usemi ni maarufu sana, lakini mimi ninasema kijana ndio taifa la leo na kesho.
Naam. Naam.
Inawezekana wale waliokusudia kuwa kijana taifa la kesho, ima wanamkusudia mtoto ndo atakuwa taifa la kesho, au inawezekana wanakusudia huyu kijana akizeeka ndo atakuwa taifa la kesho.
Ala.
Lakini mimi ninasema kijana ndo taifa la leo na kesho, manake katika wakati wa ujana wake hapa tunamtegemea, na akizeeka kadhalika tunahitaji tumtegemee katika kumfuata na kumtaka ushauri.
Na kesho. Tunamtegemea. Tayib.
Na mimi nimepata malalamiko baadhi ya watu, inaonekanika wanasema kama siku hizi wazee hawaonekaniki, yani wazee hawatu hawawafiki na kuwataka mawazo.
Naam.
Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba kijana ni taifa la leo wakati akiwa kijana, akiwa mzee afuatwe kwa ajili ya ushauri, kwa sababu yeye ameshapitia mengi, ameshajifundisha mengi, ameona mengi, kwa hiyo ana uwezo wa kushauri kwa mujibu wa alivyoona, yaliyomkuta yeye. Kwa hiyo utapata
Leo atakuwa nguvu kazi ya taifa, lakini kesho anabaki kama akiba na hazina ya busara na hekima akishazeeka.
Kwa hiyo mimi muono wangu nasema kwamba kijana ni taifa la leo na kesho.
Leo na kesho. Sahihi kabisa.
Na ili kijana awe taifa la leo na kesho, anahitajika aandaliwe katika mambo matatu.
Mambo matatu.
Jambo la kwanza, kijana inahitajika aandaliwe kimoyo. Yaani moyo wake kijana uandaliwe. Uandaliwe kuwa na huruma, uandaliwe kuwa kujitambua, kwa sababu moyo ndio mwili, yani moyo ndio kiwiliwili cha mtu. Zile tabia zako ndo zinasoma moyo wako ukoje.
Naam.
Yani leo mathalan utakapomuona kijana ana kanuni pale utotoni pale, ana kawaida kuwa wenziwe hataki kula nao, na anachukua kile chakula anaweka kwenye mapaja yake. Manake kikawaida unasoma kabisa kama huyu atakuwa na roho mbaya. Kwa hiyo kijana inahitajika aandaliwe kwa moyo wake, yani kimoyo aandaliwe. La kwanza. La pili, kijana inahitajika aandaliwe kiakili. Akili yake iwe isafishwe. Manake kawaida ya akili huwa inapokea vitu vingi tu vya ovyo ovyo. Sasa akiwa ameandaliwa kiakili, kijana atakuwa ni mwelewa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alitufundisha kuwa mtoto akizaliwa tu huwa anahitajika aadhiniwe.
Alayhi wasallam. Naam.
Kwa sababu ile adhana kikawaida ubongo huwa unahifadhi vitu, unasevu vitu. Kwa hiyo ile adhana itakuwa imejisevu kwenye ubongo wa yule kijana.
Mm.
Na wataalamu wanasema kwamba ubongo una vigawanyiko, kwa hiyo kuna sehemu ya kusevu kumbukumbu.
Mm.
Kwa hiyo ile adhana itaenda itajisevu pale. Baada ya hapo kila akisikia adhana atakuwa na mshtuko, adhana adhana hiyo. Basi hapa katikati panahitajika maandalizi tu ya moyo wake katika kuijua adhana ni kitu gani na kuifanyia kazi.
Mm.
Hili ni jambo la pili.
Mm.
Jambo la tatu, kijana inahitajika aandaliwe kielimu, apewe elimu ya ule ujana.
Mm.
Ujana ni kitu gani? Maana ujana ni kitu kinachopita tu kwa muda kwa mwanadamu pap.
Mm.
Baada ya hapo unahama ujana, unaona kuwa mtu mzima. Ukishakutoka kwa mtu mzima unakuwa mzee na wewe, kama alivyokuwa mzee babu yako leo na ambao unamtania tu ipo kitako, basi nawe hakikisha ipo siku utakuwa mzee kama yule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unahitajika kijana saa andaliwe kiakili kujua anaelekea wapi, aweje, inahitajika ajitambue kuwa yeye ni nani.
Mm.
Sasa katika haya
Mm.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi alivyotuumba wanadamu, wakati vile unazaliwa pap, kuna mambo huwa unakutana nayo.
Mm. Naam.
Yaani mwanadamu alivyo huwa anajifundisha kwa mujibu wa mazingira yalivyo au sehemu anayoishi.
Mm.
Sasa utakapokuwa mwanadamu umeandaliwa kiakili, manake utaonyeshwa kwamba hapana, maisha halisi sio haya.
Mm.
Maisha halisi ni haya hapa. Mwanadamu huwa anabadilika. Leo kama itakuwa umechukua umeenda kuishi sehemu fulani, basi mwanadamu anawezekana akabadilika kwa mujibu wa mazingira ya hiyo sehemu aliyoishi.
Mm.
Kwa mfano leo kama utachukua mtoto bado mdogo, lakini ukampeleka China, basi maisha yake yatakuwa kama Mchina, kwa sababu atabadilika tu lazima.
Mm. Naam. Mm.
Sasa sisi wanadamu inahitajika kubadilishwa, yani tubadilishwe kutokana na mazingira ambayo yale uliokuwa nayo kama mtoto kuja katika mazingira ya ujana, lakini ubadilishwe kutoka katika mazingira ya ujana kwenda katika mazingira ya uzee. Na hilo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha, akawaambia vijana, ightanim khamsan qabla khamsin, fanyia kazi sana mambo matano kabla hayajakufika mambo matano.
Alayhi wasallam. Mm. Mm.
Akasema shababaka kabla haramika, fanyia kazi sana ujana wako kabla ya uzee.
Mm.
Mtume ukiachia kuwa anaonyesha thamani ya ujana, lakini anaonyesha kuwa kijana ni wakati wa kupita. Kwa hiyo kinachofuata baada ya ujana ni uzee. Sasa ule uzee utafika wakati utakuwa umechoka, hautoweza kufanya kazi.
Mm.
Ule uzee utafika wakati utakufanya hata ladha ya sukari usiisikie. Ule uzee utafika wakati kuwa we chumvi uone ndogo muda wote, japo kuwa ni nyingi. Kwa hiyo sasa anataka huu ujana ulioupata leo ufanyie kazi haswa kabla haujaingia wakati wa uzee.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa kijana inahitajika aandaliwe kutambua kuwa anatoka wapi, alikuwa nani, sasa ni nani na anaelekea wapi na atakuwaje.
Mm.
Kijana aandaliwe katika misingi hiyo. Kwa kijana bora ni yule ambaye anayejitambua kuwa mimi ni nani.
Mm.
Na kinyume chake kijana, ukiona mzazi wako, mzazi anatafutwa kila siku katika vituo vya polisi, mtoto wako kafanya kadha, au ukakuta ukafika wakati kwamba mzazi mpaka unatukanika mtaani, kwani huyu ni mtoto wa nani? Mtoto wa fulani.
Mm.
Basi maana yake wewe umekosa kijana bora ambao amekosa maandalizi makuu haya matatu. Kwa hiyo inawezekana tunapofeli sisi katika kumwandaa kijana, katika kumwandaa kwenye mambo haya.
Mm.
Leo kijana inawezekana akawa amekosa huruma.
Mm.
Basi tambua kwamba kilichofanya akose huruma ulikosa kumwandaa wewe kimoyo.
Mm.
Kijana leo akakosa heshima, hana heshima kijana, hamheshimu mkubwa, hamheshimu anosoma nayo, hana huruma, mwizi. Manake ulikosa katika kumwandaa ili awe kijana bora. Kwa hiyo kijana bora huwa anaandaliwa katika mambo makuu matatu.
Mm.
Sasa kimoyo ndo tunakusudia pamoja na imani, kumwamini Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametufundisha jambo pale alipotusimulia kisa cha Mtume Ibrahimu alaihi salam.
Mm. Naam.
Yule Mtume Ibrahimu alivunja masanamu yao, jamii aliyokuwa anaishi nayo akavunja yale masanamu yao. Alipovunja, kuna mmoja kumbe alikuwa ashawahi kumsikia Ibrahimu akiyataja kwa ubaya yale masanamu.
Mm.
Mtume Ibrahimu akasema, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatusimulia akasema, yule bwana alokuwa amemtambua Ibrahimu akiyasema vibaya akasema, sami'tu fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, nilimsikia kijana akiyataja kwa ubaya ya masanamu, anaitwa Ibrahim.
Mm.
Fatan, fatan ni kijana.
Mm.
Kwa hiyo ule pamoja na kuwa ni kijana, lakini ujana wake haukumfanya achizike katika jamii. Alikuwa anajielewa kwamba itakuwaje watu waabudie masanamu.
Mm. Mm.
Ule ujana haukumfanya apotee. Kisa kingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusimulia katika Suratul Kahfi ya vijana hawa ambao sura yenyewe inaitwa Suratul Kahfi na imebeba kisa cha Ashabul Kahfi.
Mm.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia kisa cha Ashabul Kahfi ambao ni vijana.
Mm.
Qur'ani inatuambia innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Hawa walikuwa ni vijana, fityatu ni vijana tu, lakini wao uzuri wake amanu birabbihim, walikuwa wamemwamini Mungu.
Mm.
Kwa hiyo kijana ili awe kijana bora anahitajika aandaliwe kimoyo ili amwamini Mungu.
No.
Amanu birabbihim. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wazidnahum huda, tukawazidishia uongofu tu.
Mm.
Kwa sababu inaonekana kijana anawezekana akawa na imani, lakini kama hakupata uongofu, hakuombewa uongofu, inawezekana akapotea.
Mm. Mm.
Ndio yule unamkuta kijana ameamini lakini akawa anatukana, kwa sababu kutukana si katika maadili mazuri kwa kijana.
No.
Kijana bora anayejitambua ambaye kaandaliwa katika mambo makuu haya matatu hawezi kuwa na matusi, kwa sababu ni kijana kaandaliwa kiheshima, moyo wake una imani na anamheshimu Mwenyezi Mungu na anaheshimu binadamu wenziwe, kwa sababu ile dalili ya kuwa wewe unamheshimu Mwenyezi Mungu ni kumheshimu binadamu wenziwe.
Mm. No.
Kwa hiyo kijana ili awe bora anahitajika maandalizi ya kuandaliwa kuwa ajitambue wewe ni nani. Kama tunavyoona hawa ni vijana, lakini amanu birabbihim, waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wanajitambua kutokana na kuamini kwao, wakajielewa kwa sababu waliandalika. Manake haya ni maandalizi mpaka hakujua sisi hatuwezi kuabudia masanamu, wakakimbia.
Mm. Mm.
Hii ni imani kubwa sana ambayo inahitajika iandaliwe. Kwa kijana ili awe bora, kwanza muandae kimoyo, moyo wake uwe upo tayari kwa safari anayoelekea, maanake ndo ashafika hapa katika maisha haya.
No. Mm. Naam.
Kwa hiyo yule kijana ambaye anashawishiwa kwa mambo ya kipuzi alafu akafanya, maanake amekosa maandalizi bora kupitia kwa walezi wake.
Mm.
Kwa mfano leo unawezekana kijana ukamkuta labda kafanya uhalifu, basi kakosa maandalizi.
Mm.
Na hii haya yanatokana na kutokana na kuharibiwa kifikra, ambayo ndio jambo la pili nimesema ni kuandaliwa kiakili.
Mm.
Wenzetu huwa wanawaandaa vijana kiakili mapema.
Naam.
Akili inapokuwa imeandalika mapema, wanasema kwamba mwanadamu kikawaida alivyo, kila unachoona anachokifanya basi alianza kwanza kukifikiria kwenye moyo. Moyo huwa unatafakari jambo. Ukisha kutafakari jambo, yale uliowatafakari unayaleta kwenye mdomo. Inawezekana kwamba kijana hakuwa teja.
Mm.
Sasa kwanza alitafakari, nami nataka niwe teja. La pili analeta kwenye mdomo kumuuliza teja, bwana wewe kwani unga unapata wapi?
Mm. Mm.
La tatu anakuja kwenye vitendo vya
Unga.
kutumia unga. Sasa akisha kutumia unga pale anasubiri hatima yake. Hatima yake ni nini? Ima afe kwenye mtaro au awe analala barabarani.
Mm.
Singine zamani alikuwa analala nyumbani kabisa, lakini kwa sasa atakuwa analala barabarani. Hii hatima baada ya hapo manake ni mauti tu, ima atakufa barabarani au atakufa kwenye mtaro. Lakini kwanza ilianza kwenye nini?
Kwenye moyo.
Kwenye moyo. Pili ndio ikaja kwenye mdomo.
Maana yake pale kwenye moyo pangekuwa na mafunzo sawa sawa.
Pangekuwa na mafundisho pale, asingefikia kutafakari lile.
Mhm.
Kwa hiyo tunasisitiza sana vijana waanze kuandaliwa kwenye moyo kwanza.
Mm.
Watizame vitu gani wanavyovifikiria. Je, hichi nikikifanya ni sahihi?
Mm.
Kwa mfano leo vijana wamevurugwa sana na mitandao.
Mm.
Mtu anawezekana akajirusha uchi, asijali.
Mm.
Lakini tambua kwamba ile picha ambayo ulojirusha mule itadumu mpaka wewe ukiwa mtu mzima, umekufa.
Mm.
Yani jamii watakuwa wanaonekana kwamba jina fulani, au mtu anaona picha kabisa hii si ya fulani, lakini anakuona upo uchi.
Mm.
Sasa wakati huo ushakuwa mtu mzima, watu wanakutegemea, wanakuona kumbe bwana fulani alikuwa hivi bana maisha yake.
Mm. Mm.
Manake hayasomi picha mzuri. Hata watu sasa watakushusha daraja kwa wakati huo kwamba kumbe kijana, kumbe mzee fulani hakuwa kijana bora, au bibi fulani hakuwa mtu mzuri, mimi ninamwamini, kumbe hana maana yoyote.
Mm. Au bibi fulani.
Kwa hiyo utakuwa umeshuka nini? Umeshuka daraja yako.
Tamam.
Kwa hiyo sasa Kijana akiandaliwa kimoyo na kiakili na kielimu, maana yake kwamba hatoweza kufanya vitu vya ajabu wakati wa ujana wake, kwa sababu atakuwa ni kijana anayejielewa na anayejitambua, kama hawa ambao tuliwaona, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Kwa hiyo ni vijana kama sisi, lakini ujana wao walikuwa ni vijana wanaojielewa, wakafanya yao kwa misingi ile ambayo inayohitajika kufanywa na yale ambayo yasiyofaa wakayaacha kama yalivyo. Kwa hiyo ili tutengeneze vijana bora, tunahitajika tuwaandae katika mambo matatu. Ni mambo ya msingi sana.
Nimekuelewa mwalimu. Hapa kuna kitu kinanijia hapa hapa kwenye vijana, sijui ni kweli kauli ya Mtume au watu wamezua tu, maana bana mitaani kuna kauli nyingi za kuzushiwa Mtume.
Ndiyo. Ndiyo.
Wanasema kwamba kijana ni nusu ya wenda wazimu. Kauli hii ilikuwaje ikasemwa hivi?
Hiyo lili ni neno tu la kilugha. Wanasema nusu, ujana ni nusu ya uendawazimu.
Neno lake ehe.
Yaani ile nafsi ya kuwa kijana tayari ushakuwa na nusu.
Eh.
Na hii ni kauli ambayo inaingia akilini kwa mujibu wa matendo ya kibinadamu. Hivi leo kwa mfano, kama tutamkuta mtu mzima amesokota nywele, mtu mzima alafu ukamkuta amesokota nywele, yaani watu wanamtizamaje yule mtu mzima?
Lazima yuko sawa sawa kweli?
Ehe, watamwona huyu yupo sawa. Lakini leo kijana ukimkuta amesokota nywele, yaani huwezi kumchukulia kusema huyu yupo sawa, maanake wewe unajua ndio usawa wake.
Kawaida.
Kwa hiyo nafsi ya kuwa na ujana, basi tayari nusu ya uchizi unao.
Mm.
Kwa hiyo pale unapoelekea wewe unamalizia ule nusu iliyobakia, utatumia robo iliyobakia ya uchizi. Sasa kijana iwapo atakosa maandalizi ya kuandaliwa, maanake ndio anafanya yale ya ajabu.
Eh.
Lakini kama atakuwa ameandaliwa vizuri, hatofanya yale ya ajabu.
Mm.
Kwa hiyo hilo ulolisikia nilipo, maanake ujana ni nusu ya uchizi, lakini linakubalika kiakili pindi utakapomwona mtu mzima akafanya lile, basi utaona huyu mzee mzima kweli.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kijana ukimwona hautoshangaa, kwa sababu unajua kwa ujana wake huyu kufanya mambo kama haya yanaendana.
Mm.
Na ndio maana wazee wote huwezi kuwakuta wamefanya yale ambao wanafanya vijana.
Mm.
Ni wakati ambao tayari sasa ameshakuwa amejirudi, anajitambua na anajielewa.
Yani, mm.
Lakini uchizi, ujana ni kweli huwa unatia uchizi. Kwa hiyo vijana ni taifa tegemezi, lakini ni lazima tuwe tumewaandaa.
Mm.
Iwapo tutashindwa kuwaandaa, basi hata wazee kesho tutawakosa, kwa sababu tutakuwa na mzee lakini kakosa busara.
Mm.
Ili kijana aendewe awe na busara, ni yule ambaye kaandaliwa mapema, alafu ndio atakuwa mzee mwenye busara, kwa sababu aliandaliwa tokea mapema.
Mm.
Na ndio maana hata leo unawezekana ukakuta kuna wazee lakini sio wazee wenye busara, ni wazee wa umri tu.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ndio maana wapo watu wanasema kuna ukubwa na kuna uzee.
Mm. Ila kwa sio mzee mkubwa tu.
Yule sio mzee, ni mkubwa tu wa umri, lakini sio mzee. Lakini kuna na wazee. Kwa hiyo iwapo utatokea mchujo, basi huwa wanawekwa wazee pembeni na wale wakubwa pembeni ambao wana umri mkubwa. Kwa hiyo huyu anabaki kuwa na umri mkubwa na huyu anabaki kuwa mzee.
Mwalimu, nikuulize, zamani sio sasa hivi, zamani sana wazee wetu waliofanya kazi bandarini miaka ya nyuma, ukimwona leo namjua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwani kule bandarini zamani kulikuwaje?
Ndio ile yale maisha ya kujichanganya.
Eh.
Maisha ya kujichanganya na jamii ambayo unakuta imevurugwa kidunia.
Leo unamwona mtu mzima akwali zake,
Lakini bado anayo yale mazoea aliyokuwa nayo yale.
huyu mzee huyu mzee katika wazee wa zamani bandari.
Kwa hiyo yale maisha aliyokuwa ameishi kule na ule mchanganyiko aliochanganyika nao kule bado una athari.
Mm.
Zile athari bado zinaendelea mpaka akiwa mtu mzima. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kuna usemi huko mtaani wanasema kwamba kuna mtu mzima na kuna mzee.
Mm.
Mzee ni yule ambaye mwenye busara, na mtu mzima ni yule ambaye mkubwa tu lakini kapoteza busara maisha yake kama kijana.
Ni busara. Umri umekwenda tu.
Umri umeenda, lakini atakuwa amebaki kuwa ni mtu mzima kwa umri wake, lakini atakuwa sio daraja ya mzee kwa sababu busara hana.
Mm. Mm.
Mzee ni lazima awe na busara.
Mm.
Kwa hiyo inategemea ameandaliwa vipi, yukoje katika zile yale maisha yake aliyoishi. Kwa hiyo vijana ni katika kundi kubwa ambalo jamii kubwa inahitajika iandaliwe katika kuelekea maisha yetu tuliokuwa nayo. Leo vijana watu wanawatumia ovyo.
Mm.
Inawezekana akamshawishi katika jambo la ovyo, akashawishika kijana, hatimaye akapoteza maisha, hatimaye akavurugwa maisha, hatimaye hata mji ukamshinda, akahama nyumbani.
Mm.
Kwa sababu alikuwa ameharibiwa kiakili. Kwa hiyo haya maandalizi ya kiakili ni jambo kubwa sana katika kichwa cha kijana. Ni lazima aandaliwe akili yake ili aweze kupambana na maisha haya ya kujitambua kwamba mimi ujana wangu sio kitu cha kudumu nacho, muda wote nitakufa.
Mwalimu, ni ngumu sana kusikia mtu anayezidi miaka 40. Ni ngumu sana kusikia, ingawa wapo. Kumradhi, ingawa wapo ni kwa namba ndogo, lakini sehemu kubwa tunasikia kajinyonga, kajipiga risasi, sijui kajifanyaje, ni vijana. Hii inatokana na nini?
Vijana.
Kwamba watu wazima hawana msongo wa maisha wanaopitia vijana.
Lakini hilo inawezekana kwamba hawana msongo wa maisha, lakini kikawaida hata huu ufaji wanaokufa ni wale umri wa kuanzia toka kuzaliwa mpaka kufikia miaka 40, 50. Hao huwa wanaondoka kwa sababu nyingi wengi zaidi kuliko ni wale miaka 50 na kuendelea. Yaani hiyo ipo maalum kabisa. Wewe ukitaka kulijua hilo, tembelea chini ya miti alafu utizame maua yanayodondoka. Mfano pita kwenye mwembe alafu tizama maua yaliyodondoka chini kabla hayajakomaa ni mengi zaidi. Yakifika kidogo kiembe kidogo yanadondoka mengi zaidi. Lakini ikisha kuwa tayari imeshakomaa kule chini, basi huwa inaganda kwa muda mrefu. Na inawezekana nyingine ili idondoke mpaka ipigwe na jiwe. Kwa hiyo vijana huku ni umri ambao wana sababu nyingi huwa wanaondoka. Ni kutokana na ile hali ya ujana tu.
Yale mabadiliko ya
Upo usemi unasema ashababu matiyatu shaitani, ule ujana wenyewe ni kipando cha sheitani. Sheitani huwa anaongoza anakotaka yeye, uende huku basi atakupeleka. Kwa hiyo ujana ni sehemu hatari sana ambayo inahitaji itengenezwe mazingira mazuri, iandaliwe na wazee watambue kabisa kuwa huyu kijana jinsi alivyo, huyu hayupo sawa, aelimishwe. Huyu kijana jinsi alivyo amekosa kitu fulani, hebu kwanza chukua hichi. Huyu kijana kwa jinsi alivyo anahitajia kitu fulani, aelimishwe. Mathalani leo wazee wanashindwa wakati mwingine kuwatambua vijana maisha yao wanatamani nini. Kwa hiyo akamkataza usiende kucheza mpira, akamkataza usifanye kitu fulani, lakini kumbe jambo lile kwa kijana wa sasa ambaye anaishi kihasira hasira, kwake hili kawa kubwa sana, akaona bora mimi hata nijinyonge kwa vile umenikataza kufanya kitu fulani. Sasa hii athari ya kujinyonga ni kubwa kuliko ni hata kile kitu ulichomkataza. Usifanye jambo fulani, sengine ni dogo kuliko ni hii athari ya kujinyonga. Kwa hiyo mzee, inahitajika umtambue kijana wangu mimi anahitaji kitu gani, ili muda hakuwa hakina madhara au madhara yake ni madogo kulikoni hilo linalokuja, basi bora umruhusu kwenye kile. Kwa hiyo wazee inahitajika wawatambue vijana wao wanatamani vitu gani.
Mimi nakushukuru mwalimu.
Asante.
Nakushukuru leo umetutembelea Channel Ten Plus kwenye Uislamu na Vijana na umetukumbusha.
Asante. Asante sana.
Nakushukuru sana mzee.
Asante sana.
Nakushukuru mzee wa Vianzi, mzee wa Chamazi, mzee wa Vikindu, mzee wa Mbagala.
Shukrani. Asante. Asante sana.
Hongera, shughuli ya dawa inafanyika kote huko.
Ndio.
Nikushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, leo tulikuwa na Sheikh Abdulrahman Ibn Ali Kinyombe, swahiba yetu sana huyu hapa Channel 10. Kuanzia kule Channel 10 ulimwengu wa Kiislamu, sasa amekuja mpaka hapa Plus. Mambo ya Mungu ni hayo, basi tunamwombea Mungu amdumishe, ampe umri mrefu na siha njema ili aendelee kutuhudumia Waislamu na jamii nzima ya Watanzania. Ulikuwa nami Isa Mkalinga. Leo tulikuwa naye Geoffrey Magawa maarufu Kim ambaye alikuwa kwenye kamera. Basi ni kuahidi tu insha Allah wiki ijayo tutakuwa na mada nyingine nzuri kabisa ambayo inakujenga wewe kijana kwa taifa linalokutegemea kama sehemu ya nguvu kazi. Mimi ni Isa Mkalinga, billahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.